Habari za wakati huu popote pale ulipo, ni kukaribishe katika Dunia Duara kuziangazia habari za kitaifa, kimataifa, ambapo kwa upande wa michezo utakuwa naye Aison Erasto. Jina langu naitwa Catherine Masaba, karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaapisha mawaziri watatu akiwemo Angelina Kairuki aliyemteua kuwa mbunge na waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Tupate taarifa kamili.
Hafla ya kuwaapisha mawaziri hao imefanyika Ikulu ya Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali ikiwemo Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson. Akizungumza baada ya kuwaapisha, Rais Samia amewataka kuzingatia mambo muhimu matatu katika kutekeleza majukumu yao, ambayo ni kuheshimu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujua mipaka yao ili watoe maamuzi yanayostahili na kutunza siri za serikali.
Katika viapo vyetu hapa tunaapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ni dhana yangu kwamba waheshimiwa, mnapo hapa kile kiapo kinakuwa cha kweli. Na mnaposema mtaheshimu, mtailinda, mtaitetea, ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muungano wenye pande hizo mbili, na mtatumika sehemu zote sawa. Lakini la pili, kujua mipaka. Mipaka kwamba nchi hii ina mamlaka na mamlaka uliowekewa ina ukomo wake. Unapotaka kuvuka lazima upate ruhusa. Lazima upate ruhusa ya mamlaka ya juu. Sasa kujua mipaka yenu wakati mnafanya kazi, kwenda juu lakini pia kushuka chini, lazima mjue. La tatu ni siri. Aidha siri imesemwa kwenye Baraza la Mapinduzi, aidha umeitwa ukaelezwa, hiyo ni siri. Na unapotaka kuisema au kuifanyia kazi, ujue jinsi ya kuitumia hiyo siri kufanya kazi. Linaloamuliwa na serikali, wewe kama waziri ni lako, na unatakiwa ulibebe ukalifanyie kazi kwa misingi ile ulioelekezwa.
Mbali na Kairuki, wengine walioapishwa ni Dr. Stergomena Tax aliyeapishwa kuwa waziri wa mambo ya nje akichukua nafasi ya Balozi Liberata Mulamula, pamoja na Innocent Bashungwa aliyekuwa waziri wa TAMISEMI aliyehamishiwa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuchukua nafasi ya Dr. Tax. Kabla ya kuapishwa Ikulu, Spika wa Bunge Dr. Tulia Ackson amemwapisha Angellah Kairuki kuwa mbunge. Ramlat Shaban, Mlimani TV, elimu kwanza.
Kama bunge tuko tayari kabisa kutoa ushirikiano kwa hayo maeneo ambayo Mheshimiwa Rais amekasimu sehemu ya madaraka yake kwenu. Tunaahidi ushirikiano, tutaendelea kufanya hivyo kama ambavyo tumekuwa tukifanya hivyo. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Angellah Kairuki ameapa leo asubuhi kama utaratibu ambavyo unataka kwamba waziri anapaswa kuwa mbunge, na yeye baada ya wewe kumteua bunge limeshamwapisha, na sasa umefanya hiki kiapo kingine mbele yako. Tunakupongeza kwa hawa ambao umeona kwamba wanaweza kukusaidia katika hayo maeneo, na sisi tunawatakia kila laheri katika majukumu yenu.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uganda nchini Tanzania, Balozi Fred Mwesigye aliyefika Ikulu mjini Zanzibar na kujitambulisha. Taarifa kamili.
Pongezeni sana na tafadhali nifikishie salamu zangu kwa Rais Museveni. Mimi na yeye tunafahamiana, lakini nafurahi kwamba umezungumzia uhusiano na ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Uganda na Zanzibar particularly. Kwa hiyo ni vizuri tupate nafasi wakati mwingine, fursa nyingine, ili tuje tuzungumze biashara, tuzungumze jinsi gani tutawafanya wananchi wetu watembeleane zaidi, wafanye biashara zaidi. Sisi Zanzibar ni sehemu ambayo tunatoa huduma zaidi kuliko bidhaa. Kwa hiyo huduma yetu sisi zaidi ni utalii, na kama ulivyosema kwamba kama watu wanapenda raha, basi hapa raha ndio nyingi hapa. Cha kufanya ni kuwatambulisha tu, watambue kwamba Zanzibar ipo, lakini vile vile kutafuta njia ya usafiri wa kati ya Uganda na Zanzibar, maana hiyo ndio inaongeza utalii.
Tumeanza kufundisha Kiswahili kwetu. Cabinet imeshaamua kwamba Kiswahili kufundisha kwa kila shule. Kwa hivyo tunataka walimu na tunajua Kiswahili zaliwa hapa hapa. So we may have to get some Teachers from Zanzibar, and we need to do more trade, definitely trade. That historical friendship, blood friendship, we should even equally do more business between the two countries so that kikuwe meaningful. Yes, so this is our mategemeo yetu, ni lazima tuongeze kwa kufanya business together. Watu wajue, watu wengi hawajui Zanzibar, na ni kazi yangu kama balozi kuambia Waganda kwamba Tanzania, Zanzibar ni nchi mzuri kutembelea.
Na kwingineko, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi imeendelea kutoa utaratibu wa kutumia makampuni ya mitandao ya simu nchini katika kukusanya kodi kwa ardhi kutoka kwa wananchi wote nchini ili kuongeza mapato. Taarifa zaidi na Justin Kosan.
Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi alipokuwa akifungua kikao kilichokutanisha wadau mbalimbali wa ukusanyaji wa maduhuli, ambapo amealika makampuni mengine yenye nia ya kuwekeza katika wizara hiyo ili kuwafikia wananchi wote nchini.
Kingine ambacho tumekiona ni kwamba bado hatujaweza kutumia kikamilifu mitandao yetu ya au makampuni yetu yenye mitandao ya mawasiliano kwa maana ya makampuni ya simu. Na haya kwa kiasi kikubwa yamekwenda kwenye maeneo mengi mpaka vijijini. Japokuwa tunakiri kwamba baadhi ya maeneo bado kuna changamoto. Na hivyo tumeona kwamba pamoja na kutoa au kutumia huduma za mabenki, tutumie pia huduma za makampuni mbalimbali ya simu ili yaweze kutusaidia kutoa elimu kwa wananchi na yenyewe yaweze kuchangia katika kukusanya mapato ya serikali. Kwa sababu pia hii ni fursa ambayo bado makampuni ya simu hayajaweza kuitumia vizuri. Lakini ili kuweza kufanya hivyo,
Aidha, makampuni ya mitandao pamoja na benki zimeaswa kuandaa utaratibu wa utoaji wa elimu kwa wananchi hususan maeneo ya vijijini ili kuongeza uelewa juu ya ulipaji kodi kwa njia ya kidigitali.
kutoa elimu lisibaki kuwa jukumu la wizara au jukumu la serikali peke yake. Tunategemea wenzetu wa mabenki pia mtatusaidia kutoa elimu kwa wananchi ili hamasa ya kulipa kodi iwe kubwa. Sasa hivi tunaona bado hamasa hairidhishi. Kwa hiyo tunaomba mabenki msiishie tu kusubiri wale wateja wachache wanaoelewa huduma mnazozitoa waweze kuja kulipa kodi na mkae mridhike. Tunaelewa kwamba benki nyingi zina mifumo mizuri ya kidijitali, lakini pia mna mbinu nyingi za kutoa elimu kwa wananchi. Kwa hiyo katika wasilisho tutakalolifanya, tunategemea kwamba mtatoa maoni yenu ni jinsi gani benki zetu zinaweza zikatusaidia kutoa elimu ili wananchi wapate hamasa, wapate mwamko wa kutoa au wa kulipa kodi kwa kutumia mifumo ya kidijitali.
Katibu mkuu huyo ameongeza kuwa katika kuhakikisha makampuni hayo yanashiriki kikamilifu katika utoaji wa huduma hiyo, wizara itatoa motisha kwa makampuni yatakayofanya vizuri katika utoaji wa huduma hiyo na elimu kwa wananchi.
Na katika kulifanya hili na kutoa hamasa kwa makampuni ya simu na mabenki yetu katika kuifanya hii kazi, tunategemea kila mwaka tutafanya tathmini ni benki ipi imefanya vizuri katika kushirikiana na wizara kutoa hamasa na kukusanya mapato, ni kampuni ipi ya simu itakuwa imefanya vizuri kwenye kutoa hamasa na kukusanya mapato, na tutaandaa utaratibu wa kuwatambua. Nadhani pia hiyo itakuwa ni njia nzuri ya kupromote wale ambao mtakuwa mmefanya vizuri.
Justin Kosani, Mlimani TV, elimu kwanza.
Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Mwanangise amewataka wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kupata ufaulu wa juu katika masomo yao ya sayansi kutuma maombi ya ufadhili katika mwaka wa masomo 2022-2023. Taarifa zaidi na Akrim Kumbata.
Salaam kupitia makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye amewataka wanafunzi waliomaliza kidato cha sita na kupata ufaulu wa juu katika mitihani ya masomo ya sayansi sambamba na vijana waliopata ufaulu wa juu katika shahada za awali na wakachaguliwa kujiunga na shahada za umahiri kutuma maombi yao ya ufadhili kwa mwaka masomo 2022-2023.
Ufadhili huu tumeugawanya katika makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza ni ufadhili wa masomo kwa kuzingatia ufaulu katika masomo ambao kama nilivyosema awali unaitwa University of Dar es Salaam Merit Scholarships. Huu ni ufadhili kwa ajili ya vijana wa Kitanzania wenye ufaulu wa juu katika mitihani ya masomo ya sayansi ya kidato cha sita kwa wale ambao wanakusudia kujiunga na shahada za awali katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia ni kwa ajili ya vijana wa Kitanzania wenye ufaulu wa juu katika shahada za awali ambao watachaguliwa kujiunga na shahada za umahiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na pili, ufadhili wa masomo ya Kiswahili kwa wanafunzi wa kigeni, yani International Kiswahili Scholarships. Ufadhili huu unatolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa wanafunzi kutoka nchi za Kiafrika, wanafunzi nje ya mipaka ya Tanzania, lakini kutoka katika bara la Afrika. Ufadhili huu ni kwa wanafunzi wanaotaka kusoma masomo ya umahiri katika Kiswahili, na tangu ufadhili huu ulipoanza katika mwaka wa masomo 2020 na 21 mpaka sasa tuna wanafunzi kutoka katika nchi za Ghana, Misri, Rwanda na Uganda. Na lengo lake ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuhakikisha Kiswahili kinaenea nje ya mipaka ya Tanzania. Pia chuo kimetoa fursa ya ufadhili kwa wanafunzi kutoka Sudani ya Kusini wanaotaka kusoma shahada ya awali ya Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuzingatia makubaliano kati ya serikali za Tanzania na Sudani Kusini kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya awali ya ufundishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Sudani Kusini.
Aidha, wanufaika wa ufadhili huo kwa mwaka wa masomo 2019-2020 Miriam Hamisi Shabani, Naomi Tundui pamoja na Osmani Magadura wamesema kuwa ufadhili waliopata uliwasaidia katika kuhakikisha wanafanya vyema katika masomo yao.
Kwa mwaka wa kwanza pale ambapo niliweza kunufaika na matunda haya merit na kuona kiasi gani imekuwa ikinisaidia kusoma pasipokuwa na mawazo na kuendelea kumaintain ufaulu niliotoka nao kidato cha sita, nilijitahidi kuwa natembelea mashule kwa wanafunzi mbalimbali ambao wako A level, yani form 5 na form 6, kuwatia moyo, kuambia kwamba inabidi wafaulu wakijua kwamba kuna kitu mbeleni, kwamba kuna merit scholarship na mimi kwamba ni living example.
Makamu mkuu alivyosema kwamba hii scholarship lazima mwanafunzi kila mwaka ili aweze kuendelea awe amefikisha GPA ya 3.8. Kwa hiyo kwa hiko kigezo kinampa mwanafunzi ile kwamba anabidi awe anasoma na anafanya juhudi kila mwaka ili aweze kuendelea mwakani na akapata hiyo scholarship. Kwa hiyo kwa mimi imenisaidia sana, nilikuwa naweka juhudi kuhakikisha kwamba mwakani nitakuwa na hakika kwamba nitapata ada na nitapata malazi na pia nitajua kabisa kwamba nina hela za kunikimu.
Kwa kweli kwa upande wangu, mbali na kusema kwamba imenisaidia kutokuwa na gharama za kuweza kufanikisha masomo yangu, lakini naweza kusema pasipo hii yawezekana nisingeweza kusoma kwa sababu familia yangu isingeweza kunifadhili katika masomo haya. Lakini niliposikia kwamba kuna merit scholarship na nina vigezo kwa ufaulu wangu mzuri wa kidato cha sita, ndipo nilipojitolea kuomba na nilipoomba nikafanikiwa. Kwa kweli imenisaidia mengi sana.
Mpaka sasa wanafunzi walionufaika na ufadhili huu kuanzia mwaka wa masomo 2019-2020 ni 181, kati yao 150 wasichana 77 na wavulana 73 ni wa shahada za awali na 31 wasichana 17 na wavulana 14 ni wa shahada za uzamili. Miongoni mwa wanufaika hawa 7 kati ya 31 wa shahada za uzamili wamehitimu masomo yao. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkurugenzi wa Benki ya Afrika BOA Adam Mihayo amesema benki hiyo imepanga kutoa huduma bora kwa wateja kupitia maadhimisho ya siku ya huduma bora kwa wateja. Taarifa zaidi na Glory Mbwilo.
Katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ambayo huadhimishwa kila mwaka, mkurugenzi wa Benki ya Afrika Adam Miayo amesema kuwa malengo na mkakati wa benki hiyo ni kuimarisha huduma bora kwa wateja.
Na mambo gani tumefanya basi katika hiki kipindi cha mwaka mmoja kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha huduma zetu? Kwanza tulifanya mabadiliko ya kiuongozi, lakini pia na kiuendeshaji. Na katika hayo mabadiliko sehemu kubwa kabisa tuliyoangalia ni mteja. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi muundo wetu na uongozi jinsi tulivyojipanga, tunataka kuwa karibu zaidi na mteja ili tuweze kujua mahitaji yake na tuweze kukizi na kuzidi mahitaji yake.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na huduma kwa wateja Anna Mango amesema kuwa benki hiyo inaangalia ubunifu na huduma kwa wateja ndio nguzo ya kupata matokeo mazuri katika biashara ya benki.
Wahudumia wana weledi wa kuhudumia wateja, lakini pia pale mnapopata changamoto mnahitaji kufahamu zaidi au pengine mnatamani kutoa maoni ili tuweze kuboresha huduma zetu, basi msisite kutupigia. Tunazo toll free number na ambazo ni 0800 78 11 22, lakini pia kwenye miamala tunayo 0782 26 20 43, na call center yetu ipo kwa ajili ya kuwahudumieni na msiwe na wasiwasi. Tunatoa huduma kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 mpaka saa 4 usiku, lakini siku ile ya Jumamosi tunakuwepo mpaka saa 12 jioni. Kwa hiyo karibuni sana na mjisikie huru. Let us celebrate together hii Customer Service Week na tuwe pamoja.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na ukatili wa kijinsia imekuwa moja ya chanzo cha tatizo la afya ya akili, huko tatizo hilo likionekana kuongezeka kila siku, ambapo takwimu zinaonyesha walipo watu 8 mmoja ana tatizo la akili. Taarifa zaidi na Mary Kwao.
Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya afya ya akili, Katibu Tawala Mkoa wa Dar es Salaam Rehema Madenge amesema kuwa tatizo la afya ya akili limeathiri watu wengi ambapo wengi wao wanatokana na kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, katika kipindi cha muongo mmoja uliopita kumekuwa na ongezeko la takriban 13% ya wagonjwa wa akili. Watu bilioni 1 wanakadiriwa kuishi na matatizo ya afya ya akili duniani. Ni wengi sana. Aidha, Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa milioni 7 wenye magonjwa mbalimbali ya akili pamoja na tatizo la matumizi ya dawa za kulevya. Miongoni mwao zaidi ya watu milioni 1.5 wanaishi na ugonjwa wa sonona, yaani depression. Sambamba na ongezeko la wagonjwa wa akili, pia kumekuwa na matukio mengi ya ukatili ambapo wanawake 4 kati ya 10 walio katika umri wa miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa ukatili wa kimwili, wakati takriban wanawake 2 kati ya 10 walifanyiwa ukatili wa kingono. Na hawa wote baada ya kufanyiwa ukatili huu wanaelekea kwenye tatizo la afya ya akili.
Naye kwa upande wake mganga mkuu wa mkoa Dr. Rashid Mfaume amesema kuwa licha ya idadi ya madaktari wa afya ya akili kuwa wachache, watu bado wanashindwa kupata huduma hiyo na kusababisha tatizo kuwa kubwa zaidi.
Waathirika za dawa za kulevya kutokana na uhusiano wa karibu na utumiaji wa dawa za kulevya na changamoto ya afya ya akili. Sayansi inaeleza kuwa utumiaji wa madawa ya kulevya unaweza kusababisha changamoto za afya ya akili au changamoto ya afya ya akili inaweza kusababisha utumiaji wa madawa ya kulevya pia. Kwa vyote vinategemeana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya jitihada zinazofanywa kuhakikisha huduma za afya ya akili zinaendelea kutolewa katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ubora wa pekee, bado idadi ya wananchi wanaopata huduma hizi ni ndogo ukilinganisha na mahitaji halisi, kama changamoto nilivyosema ya upatikanaji wa vituo vya kutolea huduma, lakini upatikanaji wa wataalamu wabobezi na kina wataalamu wengine wenye sifa. Baadhi ya sababu zinazochangia ni watu wenye changamoto za afya ya akili kutofika hospitalini kwa wakati kutokana na kutojua kuwa changamoto hizi zinaweza kutibika katika vituo vyetu vya kutolea huduma.
Katika maadhimisho hayo ya siku ya afya ya akili yalihudhuriwa na baadhi ya wadau wakiwemo Mind Garden, taasisi inayoshughulika na tiba kwenye afya ya akili na saikolojia. Na huyu hapa ni Warda Wahabi kutoka taasisi ya Mind Garden ambaye ni mwanasaikolojia na mtaalamu wa tiba za akili na tabia.
Kauli mbiu ni ya afya ya akili kipaumbele kwa watoto. Tungewacha watu wazima, tungeacha vijana, Kwa tunavyoweka wote inakuwa ni kauli mbiu jumuishi kwamba tunatoa huduma za hizi afya ya akili kuanzia watoto wadogo, vijana kuanzia miaka 10 mpaka 19 na vijana wengine wa miaka 20 na mpaka wazee. Kwa hiyo tunaposema ya wote tunafanya ujumuisho kila mtu, kwamba unaweza ukawa na tatizo wewe ukaja tukakuhudumia, na tatizo la mtu mwingine pia akaja tukamhudumia. Na tunaposema kwa wote kwamba matatizo ya afya ya jamii ya akili yanatofautiana. Yanatofautiana na umri, yanatofautiana na mazingira na yanatofautiana na matatizo general yanavyokuwepo. Ndio maana tunasema kwa wote ili tuwe inclusive kwa kila mtu.
Messi Sekwao, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi. Tutakaporejea utakuwa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo utakuwa naye Aison Erasto. Salia nasi.
Shukrani sana Catherine Masaba kwa taarifa za kitaifa na kimataifa. Na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani, ambapo utakuwa nami kiungo mshambuliaji mwenye kasi mithili ya Choi Aison Erasto, ni wapo uwanjani na dunda dunda kama mpira wa Jabran. Tukianza na taarifa ya kwanza, timu ya taifa ya soka ya Tanzania kwa watu wenye ulemavu Temba Warriors kwa mara ya kwanza imeshinda mchezo wake katika fainali za kombe la dunia zinazoendelea nchini Uturuki. Temba Warriors wameshinda mchezo huo dhidi ya Uzbekistan kwa kuichalaza bao 2-0 na kufikisha alama 4 katika mechi tatu walizocheza. Tupate taarifa kamili. Taarifa nyingine ni Baraza la Sanaa Tanzania BASATA bado linaendelea na mchakato wa kutafuta mdundo wa mziki wa taifa utakaotumiwa na wasanii kutambulisha nchi duniani na kuendelea kupenda utamaduni wa nyumbani. Abdullahi Juma ana taarifa zaidi.
Katibu mtendaji wa BASATA ambaye pia ni mwenyekiti wa Mdundo wa Taifa Dr. Kedmon Mapana amesema tafiti zimefanyika na bado anaendelea kukusanya vionjo mbalimbali nchini ili kuwezesha kamati iliyoundwa kufanikisha zoezi la kupata mdundo wa taifa utakaotumika katika sanaa ya muziki nchini.
Ni hatua ya kwanza ambayo tumeshaimaliza. Lakini hatua nyingine ambayo ilikuwa inafuatia ni sasa kurekodi vionjo. Unajua Tanzania tena ina zaidi ya makabila 120 na tuna vionjo mbalimbali, na katika kabila moja kuna vionjo vingi. Lakini swala zima la kwamba tunapozungumzia mdundo wenye vionjo wenye asili ya Kitanzania, hatuwezi kuacha ngoma zetu. Lazima turudi tuone ngoma zetu tunazifanyaje. Kwa hiyo kazi iliyofuata pia ni kukusanya vionjo mpaka tunapozungumzia sasa hivi vionjo vya makabila kutoka kanda ya kusini, kimaanisha Mlindi, Mtwara huko tumeshavikusanya. Tulikwenda nyanda za juu kusini, tumeshakusanya huko maeneo ya Mbeya tumeshafika, Rukwa tumeshafika, lakini ukija mpaka Iringa huku nyanda za juu tumeshafika, vionjo tunavyo. Lakini pia pwani pia vionjo tumeshavikusanya, lakini kanda ya kati vionjo tumeshavikusanya, na hata juzi timu yetu ya utaalamu ilikuwa kule Zanzibar. Imeshapata vionjo, imeshakusanya. Kwa hiyo sasa hivi ni kanda karibu mbili tu ambazo bado hatujakwenda. Kwa hiyo lakini wiki hii tutakwenda kule Arusha, kanda ya kaskazini, kukusanya vionjo, lakini pia tutakwenda kanda ya ziwa. Kwa hiyo tunapokuwa na hivyo vionjo sasa, ndivyo vinaweza kuwawezesha wataalamu wetu kuingia sasa kwenye studio na kuweza kufanya jambo. Lakini kukusanya vionjo hivi hatuishii hapo tu, lakini kutakuwa na swala zima la Watanzania kuhusika kwenye swala zima la kujadiliana kwa pamoja. Tunaposema mdundo wa taifa, tuna uelewa wa pamoja. Kwa hiyo kamati hii pia itakuwa na hilo Zoezi la kukusanya maoni kutoka kwa Watanzania mbalimbali. Sio lazima wawe watu wanaotoka kwenye tasnia tu ya muziki tu, lakini hapana, kila Mtanzania ana nafasi yake. Tunaposema mdundo wa taifa, tunakuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo kutakuwa na swala zima la kukusanya maoni. Kwa hiyo kamati hii imejigawa, itakwenda kwenye kanda mbalimbali. Lakini kwa kuanza kukusanya maoni tutakuwa na zoezi kubwa hapa mkoa wa Dar es Salaam. Na zoezi hili la kukusanya maoni haya tunalifanya tarehe 5 siku ya Jumatano katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa. Kwa hiyo wajumbe mbalimbali wameshaalikwa na watafika katika kutoa hayo maoni. Na baada ya hapo sasa, kamati hii itatawanyika, wengine watakwenda kanda ya kusini, wengine watakwenda Zanzibar, wengine watakwenda kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa. Lakini lengo letu kwamba na kule kwenye kanda kule, kushirikiana na maafisa utamaduni kule, Watanzania waweze kutoa maoni yao kwamba je, huu mdundo wa taifa tuna uelewa wa pamoja ni nini hasa? Kwa hiyo ni muhimu kusikiliza kwa sababu ni swala la kitaifa. Kwa hiyo lazima kuwasikiliza Watanzania wanakwendaje.
Vilevile, mdau wa kamati ya Mdundo wa Tanzania ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya muziki Masudi Masudi amewataka wasanii wa Tanzania kupenda utamaduni wao, huku akibainisha chanzo pekee cha wasanii wa Tanzania kutoalikwa kwenye matamasha ya kimataifa kuwa ni kukosa mdundo unaoitambulisha bendi kutoka nchi husika.
Tafuta fursa kwa wanamuziki, wasanii wa Tanzania, ambapo kule kila baada ya miezi mitatu matamasha yanafanywa, anaalikwa wasanii wote wa kizazi kipya kutoka nchi mbalimbali Afrika. Wa Nigeria wanaongozwa kwa kualikwa kule, wa Afrika Kusini wanaalikwa. Walitaka kujua kwa nini wasanii wa kutoka Tanzania hawapati fursa hizi. Jibu ni rahisi tu. Wasanii wa Tanzania wakienda kule wanatuletea mapiano, wanatuletea afrobeat, wanatuletea ragamuffin. Hizi sio art form zao, kwa sababu hawa wanaposema National Association of Arts and Academy of Arts and Sciences wanajua sayansi zote za muziki, na vile zile taasisi zinaongozwa na maprofesa wa muziki duniani. Wana website zao, wanaingia wanaangalia production releases kutoka Tanzania ni zipi, kila wakizisikiliza. Na haya tumeambiwa na katibu mkuu, wameingizwa kwenye website, wanaambiwa mnaona muziki wa Kitanzania. Sasa hii tunaijua hii sio not Tanzanian beat. Tafuteni aina yenu ya mdundo ili mpate fursa ya kualikwa. Wakija wa Kenya wanawachezea banga pale, benga na ohangla. Wakienda Warundi wanachezea pale Sambolera. Wakienda Waganda wanachezea muziki wa Uriema. Wakienda Warundi wanachezea Umunezero. That's what they expect kutoka kwa watu wale. You come from Tanzania, tuletee mdundo wa Kitanzania, unatupigia mapiano. Kwa maana yake nyingine, Watanzania watakosa fursa ya kualikwa kwenye majukwaa yale ya kimataifa, watakosa exposure hiyo. Ukisikia watu wameenda kule, wasanii hapa, labda nyinyi hamjawahi kuonana nao huko nje ya nchi, wanaalikwa na Watanzania kama nyinyi hapa.
Dr. Mapana amesema amekwisha maliza kukusanya vionjo hivyo, itabaki kazi ya kusikiliza maoni kutoka kwa wananchi kuhusu mdundo wa taifa utakaotumiwa nchini.
Asante sana Abdullahi Juma kwa taarifa hiyo. Baada ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kuruhusu mchezo wa ngumi, hatimaye bondia wa masumbwi nchini Tanzania Japhet Kaseba amezungumza na kusema kuwa mchezo wa masumbwi unakwenda kubadilisha maisha ya vijana. Tupate taarifa kamili.
Baada ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Tabia Maulid Mwita, kwa kushirikiana na Ofisi ya Takwimu Mkuu wa Serikali kukubali mchezo wa ngumi kuchezwa visiwani Zanzibar, hatimaye Mlimani TV imekutana na mwenyekiti wa mabondia Tanzania, Japhet Kaseba, ambapo amesema kuwa vijana watapata nafasi ya kuonyesha talanta zao na vipaji vyao katika mchezo huo masumbwi, na siku za usoni utaenda kubadilisha maisha yao.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kuruhusiwa kitu kama hicho, kitu ambacho kilikuwa hakija kuwepo kwa miaka mingi sana, na naamini ilikuwa ni kilio cha vijana wengi sana wa Zanzibar, kwa sababu mchezo wa boxing ni mchezo ambao upo dunia nzima na Zanzibar ni sehemu au ni nchi ndani ya dunia. Sasa iweje isiweze kushiriki vijana wake katika michezo ambayo michezo inafanyika dunia nzima? Kwanza ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kibaya zaidi mimi nikiwa sasa hivi nazungumza kama mwenyekiti wa mabondia Tanzania, lakini kipindi cha nyuma nilikuwepo ni bingwa wa dunia wa mchezo wa kickboxing, lakini mwakilishi na mwanzilishi wa mchezo wa kickboxing Tanzania. Tuliweza kwenda kuianzisha kickboxing Zanzibar, mimi nikishirikiana na Abdul Satal. Na kwa kweli ilipata mpokeo mkubwa sana na vijana walikuwa na uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mkubwa sana, ingawa baadaye zilitokea figisu za hapa na pale, na baadaye pia hata mchezo wa kickboxing ulikuja kusimama, lakini Iliweza kuonyesha jinsi gani ambavyo Zanzibar kuna vijana ambao wana uwezo mkubwa sana sana na ilitoa vipaji vingi sana.
Kwa upande mwingine, Japhet Kaseba amepongeza serikali ya Tanzania bara na visiwani kwa kuupa thamani mchezo wa masumbwi ambao unaonekana kuwa mkombozi wa vijana wengi.
Kwa naamini hata kwenye boxing kuna watu wenye vipaji vikubwa sana. Tatizo ni kwamba serikali ilikuwa haija support na ilikuwa haijakubaliana na mchezo. Kwa naamini sasa hivi, kwa sababu mwanzo mabondia wa Zanzibar wanakuja kupigana kufanya mazoezi Dar es Salaam Tanzania, na wanashiriki nchi nyingine mbalimbali kutokea Tanzania bara. Kwa sasa hivi nadhani kwa sababu wamesharuhusiwa Zanzibar, na Zanzibar na Tanzania bara ni nchi moja, kwa wao watapata fursa ya kuweza kujiajiri na kuweza kufanya michezo zaidi na kuweza kuitambulisha nchi yao zaidi na wenyewe kuweza kupata ajira, kwa sababu michezo ni sehemu ya ajira.
Bahati Kakai, Mlimani TV, elimu kwanza.
Twende moja kwa moja kunako habari za michezo kimataifa, ambapo mshambuliaji mpya wa Manchester City Haaland amevunja rekodi baada ya kuifungia timu yake magoli 3 katika mechi ya watani wa jadi dhidi ya Man United. Mdakri Simba ana taarifa zaidi.
Mshambuliaji wa kuchungwa Norway na Manchester City Erling Haaland amefunga bao 3 na kuasisti bao 2 kwenye mchezo wa Manchester City dhidi ya Manchester United, ambapo mchezo huo ulipigwa kwenye dimba la Etihad. Mchezo huo ukimalizika kwa Manchester City akishinda bao 6-3 na nyota huyo akivunja rekodi zilizowekwa na magwiji wa soka waliochezea klabu hizo. Mshambuliaji huyo machachari anakuwa ndio mchezaji mwenye umri mdogo zaidi kupiga hat-trick kwenye mechi yake ya kwanza ya Manchester Derby. Erling Haaland hadi sasa yuko kileleni kwenye orodha ya wafungaji wa mabao wa ligi kuu ya Uingereza kwa msimu 2022-2023 akiwa na mabao 14 akifuatiwa na Harry Kane kutoka Tottenham Hotspur mwenye mabao 7. Kwa upande mwingine, miamba Stamford Bridge Chelsea almaarufu The Blues inamwinda kiungo mshambuliaji wa Kifaransa Christopher Nkunku anayekipiga RB Leipzig. Christopher Nkunku, nyota huyo mwenye mkataba na RB Leipzig unaosoma mpaka 2026, lakini klabu ya Chelsea inamwinda mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 24 ambaye hadi sasa ameshafunga mabao 6 kwenye michezo 8 ya Bundesliga. Klabu ya Chelsea imeandaa euro milioni 60 ili kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa Christopher Nkunku ambaye ametokea kwenye timu ya vijana ya Paris Saint-Germain na kujiunga na RB Leipzig mwaka 2019. Mimi ni mwanamichezo wako Mudhakiru Simba, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na upande wa dunia duara tumefika mwisho. Habari za kitaifa na kimataifa ulikuwa naye Catherine Masaba, na michezo na burudani ulikuwa nami Aison Erasto. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia, asante na kwa heri.